Tu mistari michache kwanza mwenyewe, alafu ndio nitakuleta kwenye issue husika, hata kama mkalimani wangu atatulia, lakini pengine Mungu atakavyotuongoza. Hebu fungua tena pepa moja ufike 24. Ufike 24, pepa moja, Mwanzo sura ya 24. Nitanukuu tu baadhi ya mistari. Anasema mstari wa kwanza, au nikupe somo, kichwa cha habari. Huku tutaenda kufundishana kuhusu Eseki na Sitna pamoja na ile Rehobothi. Kwa hiyo somo ni Rehobothi. Somo letu ni Rehobothi. Mtani wangu Mgogo alichukua akawa na discuss maji. Sasa hivi sisi hatuta discuss kama maji yana upako, tuta discuss kisima kilichotoa maji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nampenda sana. Alafu mwanangu, leo mimi nakutoa 20 ya nauli. Nakutoa 20 mtani. Mtani lazima leo usafiri vizuri. Kwa sababu ya ile tu kudownload pale. Yaani tu ulivyonionyesha ile taaluma ya kudownload, ule ni ufunuo. Bwana asifiwe sana. Yaani ile tu kudownload, mimi nikawa nishamuelewa moja kwa moja. Mzee wangu yule aliyeletwa na kijana wake nani ni nani yule nani Nestori, Pastori nani? Mzee yule aliyeshuhudia. Kijana wake anaitwa nani yule wa Manzese? Christopher eh? Ah. Yeye mzee wakamkuta na unit. Sasa hapa mzee zitasoma vizuri. Mpe Bwana makofi. Ongeza tena makofi tafadhali. Mzee lazima atoke na afya njema kwa sababu zile unit zitasoma. Haleluya. Yeah. Na hapa kuna wambea wawili tu, kuna Pastor Happy na Anita. Hawa ndio wambea. Na Violet eh? Huyo sitaki kumsema siku hizi ana vituko vingi. Yeah. Nitamuudhi. Tuanzie tu 24 kwa sababu ndio hapo, lakini baadaye tutaenda 26 sura hizo. Lakini tuanzie sura ya 24 mstari ule wa kwanza. Nitakuchukulia vipengele alafu nitakuhamishia sura ya 26. Nitakuwa nakwambia ili wewe unaandika notes uweke mpangilio mzuri. Biblia inasema basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu, kwa Bwana Mungu wa mbinguni, wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba utamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke atakubali, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka? Ibrahimu akamwambia, ujihadhari usimrudishe mwanangu huko. Bwana Mungu wa mbinguni, Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya baba yangu na kusema. Tusisome wawili hapo, kuna sauti naisikia inakuja huku, watu watashindwa wafate ipi. Bwana Mungu anasema mbingu aliyenitoa katika nyumba ya baba yangu na kusema, nami katika nchi niliyozaliwa aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke kutokea huko. Na yule mwanamke asipokubali kufuatana nawe, basi Utafunguliwa kiapo changu. Utafunguliwa kiapo changu hiki, lakini usimrudishe mwanangu. Usimrudishe mwanangu huko. Yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahimu bwana wake, akawaapia katika neno hilo. Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake, akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori. Kwenye Nahori pale ndo weke alama, kwa sababu huyo ni mtu, sio mtaa. Akanasema akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji. Wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji, naye akasema, E Bwana Mungu wa Bwana Mungu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili Bwana, wanasema ukamfadhili Bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mji wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakaye mwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitanywesha na ngamia zako pia. Basi huyu anasema, basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hiyo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana, uso wake bikira, wala mwanamume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka akatua mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa. Akafanya haraka akamwaga maji ya mtungi wake, birika, akapiga mbio kisimani, akateka, akawekea ngamia zake wote. Basi yule mtu akamkazia macho, akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana amefanikisha safari yake ama sivyo. Lakini anasema ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatwaa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili, yani vile mnaonaga Sinza wapi wanaweka mguuni. Sasa nyie mnafikiri vile haviko kibibilia, vikuku vile. Bwana asifiwe sana. Nilimuuliza Princess kwamba kwenye Biblia unajua vikuku vimo? Au nyie mnawahi tu kuhukumu huyu hajaokoka, huyu hajafanya hivi? Vikuku kinawini vikuku. Bwana asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukienda mbele tena hapo Utavikuta tena vikuku kwenye mstari wa 47. Sasa njoo pamoja na mimi hapa kwenye tukio. Tuanzie hapa kwenye tukio ambalo nilitamani sasa nizungumze na wewe. Nilikuwa nakupa historia hapo. Kuna kisima tumeshakiona kwenye ule mji ambao ni mji wa Nahori. Kuna kisima pale. Sasa hicho amepatikana nani? Amepatikana Rebeka, binti mzuri ambaye bado ni bikira, kwa agano la yule mzee pamoja na bosi wake Ibrahimu, ameenda amefanikiwa kwenye hicho kisima. Pointi yangu iko hapo, kaenda akafanikiwa kwenye hicho kisima, kampata binti mzuri kwenye kisima hicho, ambaye sasa yeye hajabikiriwa bado, ni freshi, alafu vile vile hajajua mambo ya watu wengi, lakini ni mzuri wa sura na kila kitu. Kampatia hapo kwenye hicho kisima. Hicho kisima kiko upande wa huyo mzee ambaye anaitwa Nahori. Huyo ndiye baba wa ndugu wa wale wakina Ibrahimu, ni kama mabinamu ndugu, walikuwa katika ule mji wa Mesopotamia, nchi ya kwanza kabisa duniani, nchi ya kwanza kabla haijakuwepo Tanzania, haijakuwepo London, haijakuwepo Japan. Nchi ya kwanza kabisa inaitwa Mesopotamia. Sasa hapo ndipo unaona Ibrahimu alikuwa ametokea, lakini ilipofikia anataka kuoa, akafanya agano, Mungu akamshusha binti kwenye kisima pale, na ndipo akapewa agizo binti, na mtu asiyemjua ameona ngamia zimekaa pale zimechuchumaa. Yule bwana alipofika akaona kuna kisima, yeye naye akachuchumalisha wale ngamia, na yeye akapiga magoti hapo, akafanya dua yake, akasema nimeona hiki kisima, inawezekana muujiza ukatokea hapa. Ameamini tu kwa imani hicho kisima. Baadaye akatokea binti akaja kuteka maji, alafu anataka aondoke. Yule mzee akamuita akamwambia, tafadhali, nilikuwa hapa kisimani, mimi nataka kunywesha, kupata maji ya kunywa. Akamwambia usiogope, maji nitakupatia. Binti mkarimu, binti mkarimu amepatikana kwenye kisima, alafu mzuri, alafu hajavurugwa na vijana, bado yuko kwenye maadili, amepatikana kwenye kisima. Tutazungumza hapo mbele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiki kisima hakina jina, ila kina sifa. Kimekonga moyo wa safari ya mtu aliyefanya agano kwenda kufanikiwa maisha. Hicho kisima. Bwana asifiwe. Sasa twende kwenye sura ile ya 26, alafu nikusomee mstari ule wa 12. 26:12, Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi, hata akawa mkuu sana. Bwana asifiwe. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na mali ya watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Mstari wa 15 anasema, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia, wakavijaza kifusi. Walimhusudu huko nyuma, yani walivyomuona tu ana neema ya Mungu, anafanikiwa na nini, ameingia hapo, wao wakamaindi. Kwa hiyo wewe hutakuwa wa kwanza unapoanza kufanikiwa alafu watu wakakuinulia vita, wewe hutakuwa wa kwanza. Huyu ni Isaka. Dalili zimeonekana tu za baraka, watu wameanza kumchukia. Biblia inasema vile visima ambavyo alikuwa amevichimba baba yake, wao wakaja wakijua kwamba huyu sasa ndo amejifanya kuchukua mirasi ya mafanikio haya, hadi visima wakavifukia wakavitia kifusi. Mstari wa 16 Biblia inasema Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia. Baada ya kufa Kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Jina la Eseki aliita kwa sababu ya ule ugomvi waligombana naye. Mstari wa 21 anasema wakachimba kisima kingine, wakagombana wakagombania na hicho tena. Akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Mwisho wangu wa kunukuu. Bwana asifiwe. Nilitaka hili somo limuingie vizuri kila mtu, lakini kwanza lazima apate ka historia. Huwa sipendi kusoma mistari mingi, lakini nategemea na somo ambalo tuko nalo. Bwana asifiwe sana. Ya, lazima sio wote tunasoma Biblia, kuna wengine hapa ni walimu, kuna wengine ndio wanajifunza Bible. Hasa ukimwambia tu habari ya Ibrahimu, lakini at least kwa kuchukua chukua hivi sehemu washajua kwamba kumbe vile visima vilichimbwa na Ibrahimu. Alafu Ibrahimu akavipa majina. Lakini kwa sababu ya njaa zilizokuwa zinatokea, ile kushift, watu wanatoka huku mpaka kule, wanahamia upande ule, wanakwenda hivi, hiyo pia ikaleta shida. Isaka alipokuwa amebarikiwa, ameanza kufanikiwa kiuchumi, ndipo akaona sasa aanze kuchimba visima. Sasa tuendelee, binti yangu Agi, utulie tu hapo hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa
Praise the Lord.
tunajifunza kwenye somo letu lile la kisima,
We are learning about a well,
lakini kwa sababu tunataka kujua kwa nini visima tu,
but we are learning why we want to learn about wells.
ni somo ambalo binafsi nilivyolijua
It is a lesson that when I knew about it,
nikagundua kuna watu wengi wanatembea na baraka, lakini hawajajua wapi watapokelea baraka zao.
I discovered that a lot of people are walking with blessings, but they did not know where they will receive the blessings.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Blessed be the name of the Lord.
Na nikawa najaribu kuwaza visima vile alivyokuwa amevichimba Ibrahimu.
And I was trying to think the wells that Ibrahim dug.
Cha kwanza kilikuwa kimeitwa Eseki,
The first one was called Esek,
lakini cha pili kikaitwa Sitna.
and the second one was Sitnah.
Ila ukiangalia zile maana unagundua zile maana ni tofauti.
But when you look at the meanings, you discover that the meanings are different.
Ile Eseki maana yake wamegombana,
Esek means they contended
yani kati ya yeye Isaka na wafanyakazi wake pamoja na wafanyakazi wa yule Gerari.
between Isaac and his servants, together with the servants of that Gerar.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiangalia huu ugomvi ulikuwa ni wa kupokea baraka.
When you look at this fight, it was of receiving a blessing.
Aliyetangulia kubarikiwa
The one who started being blessed,
anarudisha heshima ya jamii, anataka atengeneze heshima ya familia,
he returned the honor of the society. He wanted to create an honor of the family.
lakini wale wasio na baraka wanakuja wakiwa wana hila, wanataka kitu kilichoonekana,
But the ones who had no blessing, they are coming while they have evil thoughts. They want something which is seen.
wanataka kile kilichoonekana kwa mtu aliyebarikiwa, lakini bado wana vita naye.
What is being seen to a person who is blessed, but still they have a war with him.
Nikawa najifunza kuhusu Eseki.
I was learning about Esek.
Eseki, Biblia inasema Isaka alikuwa ameviita majina yale yaliyokwisha itwa na baba yake.
Esek, the Bible says, Isaac named them, the names which Abraham named.
Kwa hiyo kuna kitendawili hapa.
So there is a riddle here.
Ibrahimu aliviita majina gani?
Abraham called them.
Biblia inasema Isaka alikuwa amevipa majina baada ya ule ugomvi.
The Bible says Isaac, he named them after that fight.
Ndo akaita Eseki, akaita Sitna, alafu na Rehobothi.
So he named Esek, Sitnah, and Rehoboth.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa Ibrahimu alikuwa ameviita majina gani ambayo hayakusababisha ugomvi?
But to Abraham, what names did he give them that did not bring war?
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Namuona Adamu anafurahi, sio kwa ajili yangu mimi, ila kwa ajili ya sauti ile ya pili.
I see Adam rejoicing, not because of me, but because of
Mpigieni makofi. Yaani mtu utamjua tu. Jina la Bwana libarikiwe.
blessed be the name of the Lord.
Tabia haijifichi.
The character cannot be hidden.
Haleluya.
Hallelujah.
Namuona anafurahi, anamgusa na mchungaji kiongozi, lakini hana cha kumwambia.
I see him rejoicing.
Sasa mnafanya na binti yangu anacheka sasa, anashindwa. Jamani, hebu tumpigie Msambaa makofi kokote aliko duniani. Nataka tulete maana halisi
I want us to bring a real meaning in this system of wells.
kwenye mfumo wa hivi visima. Tunapokiangalia Eseki, tunaona kwanza baraka, alafu tunaona vita baina ya mbarikiwa pamoja na wanaohitaji baraka.
When you look at Esek, we see a blessing first, and then we see war between the blessed and the ones who need a blessing.
Kuna vita vya aina mbili.
There's two kinds of war.
Kuna vita vya aliye ndani ya ndoa na kuna vita vya anayeitaka ndoa.
There's a war in the one which in marriage and the one who needs a marriage.
Hivi vita vya aina mbili leo sisi tunavielewa.
So this kind of war, today we understand them.
Haijalishi kwamba huyu anacho, na haijalishi kuna mwingine anakitafuta, lakini hivi vyote ni vita ambavyo havitaondoa uhai wa mtu.
It doesn't matter he has it. There's someone else seeking it. But all these are wars that cannot remove someone's life.
Biblia inasema walipogombana, Isaka aliyekuwa mbarikiwa hakuona hasara kuviacha vile visima, lakini waliokuwa wanagombania wapate yale maji ya baraka, wao waliingiwa husuda.
The Bible says when they fought, Isaac, who was blessed, he did not see the loss to leave the wells. But the ones who were fighting for them, so that they may get the blessed water, they envied him.
Baada ya ugomvi kuwa mkubwa, wakaenda wakavifukia.
After the war was great, they went and filled them.
Lakini tunaona kisima kingine, kile cha pili, inaonekana kile kisima yeye tena alikichimba Isaka pamoja na watumishi wake, ili hicho kifidie amani ya wale watu wengine, waweze pia kupata huduma ile ile.
We see another well, the second one. It seems as if the well, he dug it together with his servants so that it may cover up the peace of other people, so that they may get that service.
Isaka alikuwa amechimba kisima akiwa na maana nyingine, akiwa anatamani watu wapate maji, wanyweshe mifugo yao, wanyweshe mifugo yao,
Isaac dug the well, had a certain meaning, desired that people can receive water so that they may get the water to their cattle, so that they may have blessing.
ili wawe na baraka, ng'ombe wao wanenepe, wawe na afya njema, maisha yao yabadilike, yabadilike ya wahusika mpaka na mifugo.
Their herds should be fat, should have a good health, and their lives should be changed. They should change their life and the herds also.
Lakini hasira walizokuwa nazo, wakaenda tena wakagombana.
But the anger that they had, they fought again.
Sasa wakagombana baina ya wafanyakazi pamoja na wale wafanyakazi wengine.
Now they fought between the servants and the other servants.
Isaka akawa anazidi kushangaa, lakini unaona kuna mfalme pale anaona hayo yote yanaendelea, lakini bado na yeye anamuona Isaka kuwa hafai kuishi pale.
Isaac was amazed. But you see, there is a king there. He's seeing all this going on, but also him, he sees that Isaac should not live there.
Kuna mtu unaweza kuwa uko hapa hujajua nini kinasababisha vita
There's a person you hear, you do not know what is causing the war between you and other people.
baina ya wewe na watu fulani, kumbe wameshaona baraka zako ambazo wewe macho hayajaziona.
But they have seen your blessings that you have not seen them.
Unashangaa mtu akusalimii na unamsalimia hakujibu, kumbe kuna kitu amekiona ambacho wewe hujakiona.
You see a person not greeting you. You greet him, but they do not answer. But there's something they have seen that you have not seen.
Ni maombi yangu na dua leo, ni bora wasikusalimie wote, lakini waone ulicho nacho ndani.
It is my prayer and plea. It's better they do not greet you, but they should see what is inside you.
Hamjanielewa ninachokisema?
You have not understood me.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna mtu hujagombana naye
There's a person you have not fought with,
na bado unashangaa hakusalimii.
and you're astonished that they do not preach you.
Kuna mtu hamjapishana mahali fulani, unamsalimia hakujibu, unajiuliza umekosea nini?
You have not fought with anyone. You greet him, but they do not answer. You are asking yourself, what have you wrong?
Unaanza kusachi dhambi zako.
You're just looking for what you have done wrong.
Kama una wigi unalivua, unazitafuta dhambi kichwani.
If you have a wig, you take it off. You are looking of something that you have done wrong.
Kama una mifuko unaingiza mikono, unatafuta dhambi ulizofanya.
If you have a pocket, you put your hand in your pocket. You're looking for the sin that you have done.
Hata usisalimiwe,
That It may cause them not to greet you.
lakini unakosa hiyo dhambi.
But you miss the sin.
Unajaribu kufuatilia, pengine kuna rafiki zake niliyowatendea ubaya, lakini unakuta hakuna.
You're trying to observe. Maybe there's a friend that I did wrong to them. But you find there's nothing.
Unajiuliza juu ya hii vita, ni vita inatokana na nini?
You're asking yourself about this war. What kind of war is this?
Lakini kumbe kuna kitu ambacho kimeshaonekana kwenye ulimwengu wa roho kwamba miezi miwili ijayo wewe utakuwa na uwezo wa kiuchumi.
But there is something that has been seen in the spiritual realm that 2 months ahead, you'll have economic ability.
Ndio maana huyu utakayemwacha kwenye umaskini anaanza kukuchukia, badala ya kukamata urafiki ili utakapofanikiwa baraka zako zikaonekana, umfanye kuwa mtu wako wa karibu.
And the one you live in poverty, they start to hate you. Instead of having a friendship with you, so that when you prosper, your blessings should be seen. You may make them close to you.
Lakini anaanza kufanya vita na wewe, na kiongozi wake anasema uondoke.
But they start a battle with you. And their leader saying that you should leave.
Hawakujua wanazifukuza baraka zilizokwisha toka mbinguni, zinazosubiri kudhihirika.
They did not know that chasing the blessings away that have come from heaven, that are waiting for manifestations.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Mguse begani jirani yako, mwambie bora usinichukie, hata kama kuna kitu umeona, bora usinichukie, maana na mimi sio mimi, ni zile baraka, ni zile baraka zinazoenda kuonekana.
Hold your neighbor's shoulder. It's not hate me. Even if there's something you have seen, it's better you not hate me. Because it's not me. It is the blessings. It is the blessings that are going to be manifested.
Wewe uwe karibu na mimi ili nitakapofanikiwa na wewe nikupakulie.
It's better you become close to me, so that when I'm prospered, that I should take it and to you.
Mpe Yesu makofi na vigeregere.
Clap your hands for Jesus.
Mpe tena Yesu makofi na vigeregere.
Clap your hands for Jesus.
Ni maombi yangu na dua, wale wanaokataa salamu yako wakaone gari lako la kifahari.
It is my prayer and plea that those who deny your greeting, they should see your car.
Ni maombi yangu na dua, wale wanaokataa salamu yako wakaone unanunua kiwanja kwenye mtaa wao.
It's my prayer and plea. Those who refuse your greeting, they should see you buying a land in your town.
Haijalishi wamekukataa, haijalishi wamesema we ni mchawi, lakini kuna eneo naona unaelekea.
It does not matter they've refused you. It does not matter they've said that you are witchcraft. But there's an area that I see you moving.
Hivi vita unavyoviona huna sababu ya kuvichukia.
This battle you are seeing, you have no reason to hate them.
Ibrahimu alipochimba kisima kile cha pili, wakafukia cha kwanza, wakakifuata na cha pili.
When Abraham dug the well, the second one, they filled the first one. They followed the second one.
Walipoenda kwenye kile cha pili, wakaanza kugombana tena, lakini hawakukifukia wakati huo.
When they went to the second one, they started to fight again. But they did not feel it at that time.
Wakati wanagombana, kuna maji ya kunywa, kuna maji ya kuoga, kuna maji ya kufulia.
When they were fighting, there was a well, the water. There's a water to bath. There's a water to wash.
Wanagombania juu ya kisima.
They are fighting upon the well.
Kuna kitu unaenda kukifanya kwenye ukoo wako, kwenye familia yako.
There's something you're going to do in your clan, in your family.
Watakuja kugombana nje ya nyumba yako, watakuja kugombana nje ya wazazi wako, lakini wewe hautaacha kuchimba.
They will come and fight out of your house. They will come and fight out of your parents. But you cannot stop digging.
Ni maombi yangu na dua, uende ukachimbe hicho kisima ili waje wagombanie.
It's my prayer and plea that you should go and dig that well so that they may come and fight for it.
Kila wanavyogombana maisha yako yanaenda mbele.
So that when they are fighting, your life is going ahead.
Kila wanavyogombana baraka zako zinasonga.
Wherever they are fighting, your blessings are going forward.
Kila wanavyogombana neema ya Mungu inaongezeka.
Wherever they are fighting, the grace of God increases.
Wakaribishe wagombane, waambie una miezi miwili tu, waambie una mwezi mmoja tu, unaenda kusababisha vita.
Just let them fight. And tell them you have 2 months. You have only 1 month. You are going to cause war.
Baraka utakazoziachiliwa ni lazima watazigombania, lazima watazigombania.
The blessings that you are going to be released, they will fight for them. They will fight for them.
Biashara unayoenda kufungua, ninatahadharisha ule mtaa, kuna eneo watagombania.
The business you're going to open, it will shake the street. There's an area they will fight for it.
Ndoa unayoenda kuingia, kuna watu wataigombania.
The marriage you're going to enter, there are people will fight for it.
Mahusiano unayoenda kuyaingia, kuna watu watayagombania.
The relationship you're going to enter, there are people going to fight for it.
Inua mikono, sema haleluya.
Lift your hands and say hallelujah.
Mtaa ule waambie ninakuja.
Tell your street that I'm coming.
Wameanza ugomvi mapema, waambie ule mtaa ninakuja.
They have started the war earlier. Tell the street I'm coming.
Waambie kuna fulemu zangu.
There is my blessing.
Waambie kwenye ule ukumbi nilioutembelea miaka kadhaa, ninakuja kuuingia kwa ajili ya baraka zangu.
In that hall that I went to, few years, if I'm going to enter for my blessings, say hallelujah.
Sema haleluya. Hawa wasiokusalimia usiwachukie, Kuna kitu wanakuonyesha ambacho wewe hujakiona.
Those who do not greet you, do not Hate them. There's something they're showing you that you have not seen.
Hawa waliokununia, huyu anayekufukuza, kuna kitu amekiona ambacho wewe hujakiona, lakini baada ya miezi miwili kuna kitu atakiona.
Those who are angry at you, that one who's chasing you away. There's something they have seen that you have not seen. But after 2 months, there's something they will see.
MC Jide anamshangilia mkalimani.
It's not MCG there. He's rejoicing.
Punga mikono hewani, sema haleluya, sema haleluya.
Raise your hand and say hallelujah. Say hallelujah.
Kuna kitu wanaenda kukiona.
There's something they're going to see.
Nasema kuna kitu wanaenda kukiona.
There's something they're going to see.
Nasema kuna kitu wanaenda kukiona.
They're going to see something.
Wewe binafsi hujakiona, ila hisia zako zipo.
You personally have not seen it, but your feelings are there.
Unasikia amani ndani.
You feel peace inside.
Hujajua kuna mlango umefunguka, lakini kuna adui fulani ameshaona unacho usichokiona.
You do not know there's a door that was open, but there's a certain enemy that have seen what you have not seen.
Hebu mpe jirani yako high five.
Give your neighbor a high five.
Mpe jirani yako high five.
Give your neighbor a high five.
Mwambie kuna kitu sijakiona, lakini kuna mtu amekiona.
And tell them, there's something I've not seen. But there's someone that I've seen.
Kuna kitu sijakiona, lakini kuna mtu amekiona.
I have not seen something, but someone has already seen.
Kuna kitu sijakiona, lakini kuna mtu amekiona.
There's something I've not seen, but somebody has already seen.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema tena haleluya.
Say hallelujah.
Ninasikia raha siku ya leo.
I feel good today.
Leo ni tarehe 1.
Today is the first.
Kuna kitu hawajakiona, kuna kitu wewe hujakiona, lakini kuna watu wamekiona.
There's something they've not seen. There's something you have not seen, but they have already seen.
Kuna mchawi mmoja yuko mtaani kwako, kuna nyumba yake utainunua, maana maisha yatamshinda.
There's a certain sorcerer. He's in your street. There's a house you're going to buy. Oh yes, because you have conquered.
Kuna viwanja fulani vinakusubiri wewe kama hiyo.
There's a certain land that is waiting for you.
Kuna kitu fulani kinakusubiri wewe.
There's something. It is waiting for you.
Kuna mchawi mmoja anawinda maisha yako, kuna kitu amekiona, wewe hujakiona.
There's a certain sorcerer. He's seeking for your life. There's seen something you have not seen.
Kuna watu wanajitahidi kukusemea maneno kazini, wanakusemea maneno mabaya, lakini kuna kitu wamekiona, wewe hujakiona.
There are people diligent to speak evil words. They are speaking evil words. But there's something they have seen that you have not seen.
Biblia inaniambia yule bwana alipokuwa anachimba alikuwa anatumia wafanyakazi wake, na kile kisima walipokivamia akakiita Sitna.
Hallelujah. The Bible says that man, when he was digging, he was using his servants. And that well, when they went to it, he called it Sitna.
Ninaona kuna jengo unaenda kulifungua eneo, utalipa jina.
I see there's a building you are going to open. You give it a name.
Ile Eseki wameifukia, lakini itafukuliwa tena.
That Esek, they have filled it, but it will be dug up again.
Biashara iliyofukiwa, mahusiano yaliyofukiwa, unaenda kuyafukua tena.
Yes. That business which is filled, the relationship that is buried, you are going to revive it again.
Nasema unaenda kuyafukua tena.
You are going to dig it up again.
Sema haleluya, sema haleluya.
Say hallelujah. Hallelujah.
Kuna jambo limeonekana, limetoka kwa Bwana.
There's something that has been revealed. It has come from the Lord.
Kuna heshima imeonekana.
There's an honor being revealed.
Hawa wanaokupiga vita wataweka kifusi, lakini ndani yako kuna mzigo wa baraka.
Those who are having war with you, they will fill it up. But inside you, there is a heavy load of blessing.
Wameifukia Eseki kwa baraka zako, unachimba Sitna.
They have filled Esek of your blessings. You are digging Sitna.
Maana yake Sitna inasema wamegombana tena.
They have filled Sitna and said they fought it again.
Ulianzisha baraka eneo, wao wakazigombania, lakini leo hii umechimba cha pili, wanakuja kugombana tena.
You started a blessing and fought for them. But today, you have done the second one. They have come to fight for it again.
Naziona baraka zako zinaletwa kugombaniwa, baraka zako zinaendelea kugombaniwa.
I see your blessings. They are bringing war. Your blessings. They are being fought for.
Nasema zinagombaniwa.
I say you're being fought for.
Nilichokuwa nafikiri baada ya kuchimba Eseki alafu wakagombana, nilijua watakomea hapo, maana wamejaza kifusi wakijua wamekukomoa.
What I was thinking, after digging Esek and fought for it, I thought that they will stop there because they have filled it, thinking that they have won you.
Kumbe unachimba Sitna, wanakuja tena.
But you are digging Sitna. They are coming again.
Eneo liloongezeka wanakuja tena.
The area what is being increased, they are coming again.
Biblia inaniambia watakufuata tena mahali walipokufanyia vita.
The Bible tells me they will follow you again. Where they did war, when you enter to another company, they will come again.
Ukiingia kampuni nyingine watakuja tena. Kuna neema inashuka leo tarehe 1.
There's a grace that is falling.
Kuna maisha yamefunguka kwa ajili ya baraka zako.
There's a life that has opened for your blessings.
Hata kama umefukia, wamechukua.
Even if they have filled it, They have taken funds.
Vifusi, lakini kuna eneo naliona limefunguka tena.
But there's an area that I'm seeing that it has opened.
Biashara iliyoharibika ninaona imefunguka tena.
The business which has been destroyed, I see that it has opened again.
Mahusiano yaliyoharibika ninaona yanafufuka tena.
The relationship which is destroyed, I see that it is reviving again.
Walikunenea maneno wakakuchonganisha, kumbe ni ile vita ya Eseki.
They spoke words and they brought a war. It is that war of Esek.
Walikufitinisha na rafiki yako, walikufitinisha na ndoa yako.
They did evil to you, to your friend. They brought war between you and your marriage.
Ninaona wanakuja tena.
I see that they are coming again.
Hawaji bila baraka, hawapigani bila kuona baraka, hawapigani bila kuona mafanikio.
They do not come from before blessing. They do not fight if they not see a blessing. They do not fight without seeing a success.
Sema haleluya, sema tena haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Alipochimba Eseki,
When he dug Esek,
wakaja wakagombana, na ugomvi haukuishia hapo.
they came and fought for it. And the fighting did not end there.
Wakachota vifusi wakaifukia Eseki.
They picked up the and filled Esek.
Alipogeuka akaona, akawaambia hicho kifusi sio tatizo, baraka zilizo nazo ninachimba tena kisima kingine, ninaziona baraka wanazichimba tena.
When he turned and looked and told them, watch your field there. It is not a problem. The blessings that I have, I'm digging again another well. I see blessings. They are digging again.
Walipoelekea pale wakaanza ugomvi tena.
When they went there and started to fight, Isaac laughed and he was astonished.
Isaka akacheka, akaendelea kushangaa. Walichokigombania cha pili, walichokigombania cha pili, Isaka nacho akakiacha, akaendelea mbele tena.
What they fought the second one, what they fought for, and Isaac left it. He went further.
Kuna mahali naona neema yako, kuna mahali naona mafanikio yako, kuna mahali naona uzao wako, kuna mahali naona ushindi wako, kuna eneo naona utajiri wako.
There's a place I see your grace. There's a place I see your success. There's a place I see your offspring. There's a place I see your victory. There's a place I see your wealth.
Usiogope kuchelewa, usiogope kupiganiwa, usiogope kuharibiwa.
Do not fear delaying it. Do not fear what you will fighting. Do not fear war.
Kuna eneo naona unaendelea.
There's a place I see you going forward.
Kazi Mungu aliyoianza na Ibrahimu akaja kuifanya na Isaka, ninaona inaendelea na kwako.
The work God started with Abraham, he come and did it with Isaac. I see going forward with you too.
Usiogope kukosa hela ya pango, usiogope kufukuzwa kwenye nyumba, usiogope kuachwa na mume wako.
Do not fear to lose. Do not fear to be chased from your house. Do not fear to be left behind by your husband.
Kuna kitu nakiona mbele yako.
There's something I see ahead of you.
Inua mikono miwili, sema haleluya,
Lift your hand and say hallelujah. Woo!
sema haleluya, sema haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ninaona kwa watu kadhaa mbingu imeshafunguka.
I see to few people that heaven has already opened.
Ninaona uwepo wa Mungu kwa watu wenye kumpenda Mungu.
I see the presence of God to the people who love God.
Ninaona neema ya Mungu kwa watu waliowekwa alama ya ushindi.
I see the grace of God to the people who have been given a sign of victory.
Ninaona ushindi mkubwa kwenye baraka zinazokuja.
I see a great victory to the blessings which are coming.
Wamechimba fitna.
When they did Sitna, the Bible says
Biblia inasema akaondoka hata huko tena, lakini akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukipigania.
he left there and he dug another well. And they did not fight for it.
Kuna kisima unakiendea, kuna baraka unaziendea.
There is a well you're going to. There's a blessing you're going to.
Hicho hawatakifukia tena, hicho hawatakipigania tena, hicho kitakuwa ni special, hicho hawatakipigania tena.
Where they will not feel it again. Hey, they will not feel it again. That is special. They will not fight for it.
Kuna jengo linaenda kujengwa, kuna msingi unaandaliwa, kuna msingi unaandaliwa, kuna mahali unaenda kuinuka.
There's a building is going to be built. There's a foundation is being created. There's a foundation being created. There's a place you're going to be lifted.
Hicho hakitapiganiwa tena.
It will not be fought for.
Kuna ofisi utaiingia, hiyo hawataipigania tena.
There's an office you'll enter. They will not fight for it.
Kuna biashara utaifanya, hiyo hawataigombania tena.
There's a business you will do. They shall not fight for it.
Nasema hawatagombania tena.
I say they shall not fight for it.
Ninaona anga linazidi kufunguka, ninasikia anga linafunguka.
I see the heaven opening. I feel the heaven opening.
Biashara uliyoifanya miaka mingi, watu wakaja wakakufitini pale,
The business you did for a long time, and people came and did evil there.
ninaona unaenda kufanya zaidi ya hiyo, alafu hiyo hawatagombania.
I see you're going to do more than that. They will not fight for it.
Mpe jirani yako high five.
Give your neighbor a high five.
Manake naona kuna tajiri mmoja, kuna mke mmoja, kuna mume mmoja, kuna kiwanja kinasafishwa, kuna kiwanja kinasafishwa, mahali pa wewe kujidai.
Because I see a certain rich man. There's a certain woman. There's a certain man. There's a certain area that is being cleaned. There's a certain land being cleaned. A place for you to rest, which they fought for.
Hivyo walivyogombania wamevifukia, lakini bado jina ni la kwako.
They have filled them. But it's still the name is yours.
Biblia inanishangaza, walipokifukia kisima kile cha Eseki, ilitakiwa wakipe jina labda la marehemu,
The Bible's amazing me. When they filled the well, that of Esek, they're supposed to name it.
Maybe of the dead man, but they filled it and left it with a name that is called Esek.
lakini wamekifukia wakakiacha jina linaloitwa Eseki. Kuna vitu vimeondolewa lakini bado vina jina lako.
There are things which have been removed, but they still have your names.
Utakutana navyo mbele ya safari.
You will meet them ahead of you.
Utakutana navyo mbele ya safari.
You will encounter with them ahead of you.
Oh, come on, utakutana navyo mbele ya safari.
You will encounter with them ahead of you.
Kuna kitu umenyang'anywa
There's something they've taken away from you, but they've not changed the name.
lakini hawajabadilisha jina. Kuna kitu kimeondolewa kwako bado kimeenda na jina lako.
There's something that have been removed from you, but they're still gone with your name.
Wameifukia Eseki wakaweka na vifusi, lakini bado inaitwa Eseki.
They have filled Esek and they've put the F there, but it's still called Esek.
Hamjanielewa ninachosema.
You have not understood what I'm saying.
Hamjanielewa ninachosema.
You have not understood what I'm saying.
Hamjanielewa ninachosema.
You have not understood what I'm saying.
Kuna kitu Mungu amekiandaa kwako, hata wakifanya vurugu bado kitakuwa ni cha kwako.
There's something God has prepared for you. Whatever they do, it will still be yours.
Kuna neema imeachiliwa kwako, hata wakikusiriba na chini, hata wakikufukia ardhini, bado itajulikana ni ya kwako.
Woo! There's a grace that has been released to you. Even if they cover you, even if they fill you and bury you, it will still be known as yours.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Blessed be the name of the Lord.
Kisima kile cha kwanza amepatikana Rebeka.
The first well, it has been found. Rebecca was found there.
Kwenye kisima cha kwanza amepatikana Rebeka.
In the first well, Rebecca was found.
Mkae kidogo niwape ufunuo.
May you take a seat.
Taita wangu umekuja. Taita wangu nikisha kuona najua nafanikiwa. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninachojaribu kushangaa,
What I'm trying to be amazed,
huyu dada aliyesemwa ni mzuri
the woman which is said that is beautiful has been found on the well.
amepatikana kwenye kisima, na huyu kijana aliyefanyiwa agano awe dada mzuri
And the young man which has made a covenant with that beautiful has gone and dug wells.
ameenda kufukua visima. Come on.
Yes.
Kuna jambo likiandikwa kwenye maisha yako, hakuna mwanadamu atalifuta.
When something is written upon your life, there is no man that can erase it. Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sema hallelujah.
Say hallelujah.
Yaani pointi yangu ni hii.
My point is this.
Unaweza ukaona kwamba kuna kitu umeanza kukifanya alafu watu wamekivamia.
You may see that you have started to do something and people have come to attack you.
Umeanza mahusiano na mtu, kabla hujafika kwenye ndoa anatokea mwingine anageuza.
You have started a relationship with someone. Before you reach marriage, someone else comes and take it from you.
Lakini nataka nikueleze leo, bado neema yako ni ya kwako,
But I want to tell you today, your grace is yours.
bado haki yako ni ya kwako.
Your right is yours.
Unaweza ukamiliki kitu cha thamani,
You may possess a valuable thing,
alafu wakaja wafitini wagomvi wakakichukua, lakini Mungu aonaye sirini lazima atakupa kuzidi kile.
and evil people may come and take it from you. But the God who sees in secret, He will give you more than that one.
Huwezi kuandika rekodi leo
You cannot write a record today
ya kile kisima cha Eseki pamoja na Sitna.
of that Esek together with Sitnah.
Hizi ni level za tofauti.
These are different levels.
Ndio kitu ninachokiona kwako.
It's something which I see to you.
Mungu anaenda kufanya sherehe.
God is going to do a ceremony.
Mungu anakufanyia sherehe ya kile ambacho anaenda kukifanya kwako.
When God do a ceremony for you, of what is going to do to you,
Kuna jambo Mungu anaenda kulifanya kwako.
there's something God is going to do to you.
Yesu alipotembelea harusi ya Kana, bado vitu vilivyoharibika Mungu alisababisha viishe ili afanye sherehe ya pili.
When Jesus went to the wedding of Cana, still things which were destroyed, God made them well so that he may do a second ceremony.
Kuna sherehe inapoondolewa kwako, kuna sherehe ya Mungu inathibitika kwako.
When there's a certain ceremony taken from you, there's a ceremony of God that is being established to you.
Nasema hata kama leo umeondolewa kitu cha thamani,
Even if something valuable has been taken from you, it's still yours.
nasema bado kile ni cha kwako. Sema haleluya.
Say hallelujah.
Nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Ulishaona mwizi anaiba cha kwake?
Have you seen a thief stealing what is his?
Haleluya.
Hallelujah.
Mwizi huwa anaiba cha mtu mwingine, si ndio?
The thief steals which belongs to another person.
Si ndio?
Is it?
Ameiba ni chako, kaenda nacho, labda kaiba simu ni ya thamani.
He steals what is yours and left with it. Maybe he stole a phone, very valuable.
Haleluya.
Hallelujah.
Kachukua na laini kaondoka nayo, simu ni ya thamani.
And he took their chip and left with it. The phone is valuable.
Umekosa mawasiliano kwa masaa mawili matatu, kwa siku mbili tatu.
You have missed communications for 2 hours, 3 hours, for 2 days, 3 days.
Nikuulize swali, ndio hautawasiliana kabisa?
Let me ask you a question. Will you not communicate anymore?
Ndio hautamiliki simu tena?
Will you not possess a phone anymore?
Pengine unayokwenda kumiliki ameiba simu ya Ya zamani, lakini utakaokwenda kumiliki ni toleo la sasa hivi.
Maybe which you're going to possess, He has stolen the old phone, but which you're going to possess, it is a new model.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Wamefukia Eseki, alafu yeye ameenda amechimba Sitna.
They have filled Esek, and him, he went and dug Sitnah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wakaja tena pale wakagombania ile Sitna pale.
And they came there and fought for Sitnah.
Walivyogombana akaenda mbele akachimba kingine, Rehobothi.
When they fought, he went farther and he dug another one, Rehoboth.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ninaiona Rehobothi kule unakoelekea.
Now I see Rehoboth where you are going.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say amen.
Mshike jirani yako mkono, mwambie Rehobothi.
Hold your neighbor's hand and tell them Rehoboth.
Sema Rehobothi.
Say Rehoboth.
Sema Rehobothi.
Say Rehoboth.
Ni mpango mpya wa mafanikio.
It is a new plan of success.
Ni mpango mpya wa mafanikio.
It is a new plan of prosperity.
Sema haleluya.
Say hallelujah. Just by giving you blessings, he takes you the way you are and enters you into a pain.
Anakuchukua vile ulivyo, anakuingiza kwenye maumivu. Akishakuweka kwenye maumivu, kwenye maumivu mule unapigwa.
When he puts you in a pain, in that pain you're being cooked.
Ufahamu wako unaongezeka.
Your mindset increases.
Uwezo wako unaongezeka.
Your ability increases.
Ukishakuwa umeongezeka, anakuweka mahali ambapo unaweza kutembea na wengine.
When you have increased enough, he puts you in a place you can walk with others.
Usimng'ang'anie mtu wa miaka 20.
Do not hold on to a person of 20 years.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Amen.
Ukiamini unakoelekea ni kuzuri kuliko unakotokea.
When you believe where you're going, it is very pleasant more than where you're coming from.
Hata kama ulikuwa na mali zikaisha, ujue kuna namna unatengenezwa kwenda kumiliki mali zaidi ya zile.
Even if you lack anything, just know there's a way being made to go and possess possessions more than that one.
Sema haleluya.
Amen.
Sema tena haleluya.
Say hallelujah.
Ibrahimu alichimba visima akaviacha kule nyumbani kwao.
Abraham dug wells and he left them at their home.
Akiwa Mesopotamia alishaingia agano na Mungu.
When he was in Mesopotamia, he entered into covenant with God.
Kisima cha kwanza hakukipa jina, kwa kuwa baraka ziliandikwa akiwa Mesopotamia.
The first well, he did not give it a name because the blessings were written when he was there.
Alipoanza safari kukimbilia kwa Wakanaani, alipofika akiwa na mafanikio, akakumbuka kuna baraka aliziacha nyumbani.
When he started journey to Canaan, when he reached there, he was prospered. He remembered there's a blessing and left at home.
Alipohitaji kubariki mtoto wake kupata ndoa,
When he needed to bless his son,
akaelekeza akaoe, akatafutiwe mke maeneo ya kwao.
he instructed that he should find a wife from their home.
Anakumbuka kuna kisima alishakichimba.
He remembered there's a well that he dug.
Anakumbuka kuna kisima alishakichimba.
He remembered there's a well he dug.
Akiwa nchi nyingine amefanikiwa, akiwa na umri mkubwa, akakumbuka chanzo cha baraka zilikokuwa.
When he was in another nation, he prospered. He had an old age. He remembered the source of the blessings.
Akasema, mwanangu huyu lazima arudi nilikoanza kubarikiwa.
He said, my son, he must return where I started to be blessed.
Lazima aende akapatiwe mke nilikoanza kubarikiwa.
He must go and take a wife where I started to be blessed.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Wakati anatweka agano na yule mzee,
When he put a covenant with that man,
anamwambia nenda. Mzee anauliza,
a man is asking,
je, nitakayempata akikataa
when the one I find refuses
kuambatana na mimi kumrudisha kumleta huku kwa Isaka,
to come with me to Isaac,
huyu Isaka nitamwacha kule kule?
will I leave Isaac there?
Ibrahimu akamwambia, Mungu niliyeweka naye agano aliniambia yeye mwenyewe kwamba nitabarikiwa kuanzia kwenye vyanzo vyangu.
Abraham told him, the God that I made a covenant with, he told me himself that I will be blessed from my sources.
Hivyo huyu mtoto hautarudi bila kumpatia mke.
So this son, you will not return with him without getting a wife.
Amini ninachokisema mimi.
Believe what I'm telling you.
Mimi ndiye mbarikiwa na ndio ninaelekeza kuliko na baraka.
I am blessed and I'm directing where the blessing comes from.
Biblia inasema alirudi kwenye kile kile kisima
The Bible says he returned to the same well
ambavyo viliandaliwa na Ibrahim.
that were prepared by Abraham.
Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Clap your hands for Jesus.
Kuna watu watakutifua leo,
There are people that will fight with you,
pengine wakidhani hapo ulipo ndo umeisha, lakini wajue kilichoondoka ni mali na kilichoondoka ni fedha.
thinking that you're finished there. But they should know what have left is just possessions, and what have left is just money.
Ila ile akili iliyotafuta vya kwanza bado ipo, haijaondoka, na hiyo ndio inayoenda kuleta vikubwa.
But the mind which has seek the first one, it is still there, it has not departed. It is the one that is going to bring more.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema tena haleluya.
Say hallelujah.
Yaani kitu ambacho kinasababisha vita ndani yake kimejaa baraka zako.
Something which causes war. Inside it, it is full of blessings.
Hamjanielewa ninachosema.
You have not understood me.
Kitu ambacho kinasababisha vita ndani yake kimejaa baraka zako.
Something which causes war, in it It's full of your blessings.
Na hizo baraka ni za kwako, sio za wale wanaofanya vita.
And that blessing is yours. It's not the one who causes war.
Leo maombi yangu na dua, usikimbie uwanja wa vita.
My prayer and plea today, do not run away from war.
Usiukimbie uwanja wa vita.
Do not run away from war.
Ukikimbia uwanja wa vita, umezikimbia baraka zako.
When you run away from war, you've run away from your blessings.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Nimesema na mtu hapo.
Have I spoken with someone here?
Nimesema na mtu hapo.
Have I spoken with someone here?
Nataka nikwambie, hata hii kesi ulionayo mwilini, hiyo ni vita.
I want to tell you, even this case that you have in your body, it's a war.
Sema amen.
Say amen.
Lakini napigana na mambo yako mazuri.
But it's fighting with your good things.
Usiuone mwisho.
Do not see the end.
Usiuone mwisho.
Do not see the end.
Hata kama huna mia, amini akili ulionayo itafungua miujiza yako.
Even if you do not have 100 shillings, believe in the mind you have. It will open miracles.
Amini baraka ulizonazo.
Believe the blessings you have.
Hapo unaona huna mia, lakini una moyo wa kumpenda Mungu, una moyo wa kumpenda Yesu.
You see that you do not have 100 there, but you have the heart of loving God. You have the heart of loving Jesus.
Hapo ndipo zilipo baraka zako.
That's where your blessings are.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema tena haleluya.
Say hallelujah.
Kuna neema ya Mungu inaenda kuachiwa.
There's a grace of God that is going to be poured.
Kuna neema ya Mungu inaenda kuachiliwa.
There's a grace of God that is being poured in the date of today.
Leo, tarehe hii ya leo, kuna muujiza unaenda kutokea kwako.
There's a miracle that is going to happen to you.
Kuna baraka zinaenda kutokea kwako.
There's a blessing that are going to appear to you.
Watu wakiangalia watavunjana miguu.
When people see, they will break the legs.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema tena haleluya.
Say again hallelujah.
Usije ukatuhumu umechelewa.
Do not think that you are late.
Ulikuwa kwenye matengenezo.
You are in the molding position.
Usije ukafikiri umechelewa.
Do not think that you are late.
Usije ukafikiri wewe umefika mwisho.
Do not think that you've reached the end.
Kuna eneo unaelekea.
There's an area you're heading to.
Kuna eneo unaelekea.
There's an area you are heading to.
Ninatabiri kwenye maisha yako, wewe ndiye tajiri wa kesho, bila kujali umri ulionao.
I prophesy in your life. You are the rich man of tomorrow. No matter what age you are.
Ninatabiri kwenye maisha yako, kwa kuwa fedha ndiyo iliyoondoka, naziona fedha kutoka kwa Jehova.
I prophesy in your life that because the money has left, I see money from Jehovah.
Ninaona baraka kutoka kwa Jehova.
I see blessings from Jehovah.
Ninatabiri mchana huu wa leo.
I prophesy this afternoon.
Nimemuuliza Mungu maswali mengi.
I asked God many questions.
Ninatabiri maisha yako ya kesho yanakwenda kuwa ya baraka.
I prophesy your tomorrow's life. They are going to be of blessings.
Utakuwa mfano wa kuigwa kwenye familia yako, kwenye ukoo wako.
You will be an example in your life, in your clan.
Kuna wewe utakuwa mtu wa kuigwa.
You'll be an example.
Kuna jambo linaenda kutokea.
There's something that is going to happen.
Moyo wako usiutoe kwa Mungu.
Do not remove your heart from God.
Usiutoe moyo wako kwa Jehova.
Do not remove your heart from Jehovah.
Usiutoe moyo wako madhabahuni.
Do not remove your heart from the altar.
Kuna jambo linaenda kutokea.
There's something that is going to happen.
Usibebwe na imani ya mtu mwingine, wala usibebwe na taarifa ya mtu mwingine.
Do not be carried with the faith of someone else. Do not be carried by the information of someone else.
Weka moyo wako kwa Jehova mchana.
Put your heart to Jehovah.
Wakati wale wanaanguka, wewe utakuwa na stamina ya kuinuka.
When others are falling, you should have the stamina to stand.
Wakati wenzako wanadondoka, iwe kiuchumi, iwe kiafya, wewe utakuwa unainuka.
When others are falling, whether economically, whether in health, you will be rising.
Wekeza ndani ya Mungu aliye hai.
Invest in God.
Wacha wapigane na wewe wanavyoweza, lakini wajue wanapigana na baraka za Eseki.
Let them fight with you, but they should know they're fighting with the blessings you have. Amen. Amen.
Kuna watu hawaelewi.
There are people who do not understand.
Unaweza ukawa kwenye vita vikali sana
You may be in a battle,
na usijue kama watu hawa wanaokuchokoa chokoa kuna kitu wamekiona kwako wewe hujakiona.
and you may not know that these people were fighting with, they have seen something in you.
Ninaonyeshwa eneo la biashara,
I see a place of business.
ninaonyeshwa eneo la biashara
I see a place of business
linaloenda kuongezeka kwa kasi kubwa.
that is going to increase very speedy.
Ninaonyeshwa mtu mmoja
I see a certain person.
aliota amezungukwa na watu,
He dreamed that he's surrounded by people,
lakini wakimfanya kama ni mtu wa thamani.
but they're making him as a valuable one.
Ninamuona huyu mtu
I see this person.
anatakiwa Mungu amtendee jambo.
God must do something to him.
Nimemuona mtu huyu
I see this person.
akiwa anaona amevaa mavazi ya aina fulani, lakini alivyoamka hajayaona mavazi yale.
He see that he's wearing a certain clothes, but when he woke up, he did not see the clothes.
Ameendelea kuona vita.
He kept on seeing the war.
Ameendelea kuona vita.
He kept on seeing war.
Amekuwa anajiuliza maswali.
He was asking himself,
Nina ndoto njema nyingi, mbona sioni mafanikio?
I have good dreams. Why am I not seeing success?
Nasema hivyo ni vita vya Eseki, lakini kuna Sitna na Rehoboth.
And I say this is a war of Esek, but there's Sitnah and Rehoboth.
Inua mikono, sema Bwana Yesu,
Lift your hand and say, Lord Jesus,
ninakushukuru,
I thank you.
nimejitambua.
I've acknowledged myself.
Sema tena, Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
nimejitambua.
I have known myself.
Sema Bwana Yesu,
Lord Jesus,
nimevikubali hivyo vita
I've accepted the war
kwa kuwa utavimaliza.
because you will finish them.
Nimeviona hivyo vita
I've seen this war.
ni kwa ajili ya kupandisha maisha yangu.
It's because of lifting my life.
Ukiwa umeinua mikono,
While you have lifted your hands,
unaweza ukaona
you may see
mashambulizi mengi yameelekea kwako miaka mitatu minne kwenye eneo la afya, na unaona kama umekuwa ni mtu ambaye umeyumba.
many attacks have been directed to you in a part of health, and it's as if your person was shaken.
Lakini naomba nikwambie kitu Mungu ananiambia.
But let me tell you what God is telling me.
Ameongea neno moja tu kwa kifupi.
He has spoken one word.
Nina muda wa kumweka mtu chini
There's a time of putting someone down so that I may speak to him
ili nizungumze naye, alafu nimpeleke mahali pengine.
and that I may take him somewhere.
Inua tu mikono yako.
Just lift up your hands.
Umewahi kusikia nguvu za Mungu?
Have you felt the power of God?
Na umewahi kujua nguvu za Mungu zina kazi gani kwenye maisha?
And have you known what work the power of God has in your life?
Kazi ya nguvu za Mungu
The work of the power of God,
ni kusababisha matokeo ambayo yalikuwa hayadhaniwi.
it is to cause the outcomes which were not expected for.
Kazi ya nguvu za Mungu
The work of the power of God
ni kufanya kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani kwa namna ya kibinadamu.
is to make something which was impossible.
Ninaiona nguvu ya Mungu
I see the power of God
inakutembelea wewe binafsi.
moving to you directly.
Ninaiona nguvu ya Mungu
I see the power of God.
inakuja kwako binafsi.
It is coming to you individually.
Ninaiona nguvu ya Mungu
I see the power of God.
inatembelea hicho kifua chako.
It is moving to that chest of yours.
Ninaiona hii nguvu ya Mungu
I see this power of God
inatembea kwenye hilo tumbo
moving to that stomach that was put kikwazo.
lililowekewa beria. Lakini naiona hicho kisima
But I see that well
kinakwenda kutoa kitu cha thamani.
is going to bring out something valuable.
Ukiwa umeinua mikono yako,
While you have lifted your hands,
ninaona unawekwa huru kabisa
I see that you've been set free.
kwenye eneo la afya yako. Umekuwa na maumivu mengi kwenye fikra, na umekuwa na maumivu mengi kwenye viungo vya.
You have had pain in your mind, and you have had a lot of pain to happen.
Ukiwa umeinua mikono yako, nataka nizungumze dua hii ili nimalize ibada hii.
While you have lifted your hands, I want to speak this prayer so that I may wind up this service.
Vita ya Eseki sio vita ya Sitna, lakini sio vita ya Rehobothi.
The war at Esek, it's not the war at Sitnah, and it's not the war of Rehoboth.
Vita vilivyotangulia vinathibitisha uwezo wako.
The war which appeared first confirms your ability.
Visima vilivyofukiwa,
The wells which you are filled,
Mungu anasema unaenda kuvifukua.
God is saying you're going to dig them.
Ukoo wako umedharaulika, familia yenu imedharaulika, na kila siku umeonekana wewe ndio wa pekee, huna mafanikio.
Your clan has been despised. Your family has been despised. And every day you have been seen as you are not prospered.
Nasema mafanikio yanaenda kuanzia kwako, baraka zinaenda kuanzia kwako.
The prosperity starts with you. The blessing is starting with you.
Inua mikono kabisa, ufumbe macho na useme neno hili.
Lift up your hands and close your eyes and say this.
Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninaomba neema yako ibariki maisha yangu.
Say, Lord Jesus, Lord Jesus, I ask for your grace. Bless my life.
Ninajua ya kwamba ulifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri.
I know that you were made poor so that we may be rich.
Bwana Yesu, ninakuamini, ninakupenda, na wewe ni Mungu kwenye maisha yangu.
Lord Jesus, I believe in you. I love you. And you are God in my life.
Umenitetea katika mengi magumu, na saa hii ni neno moja tu, ni neno moja tu, ukanibariki fedha,
You have fought for me in many hardships. And right now, it's only one word. Only one word.
Bless me money.
Unibariki uchumi.
Bless my economy.
Ni neno moja tu, naomba ukanibariki.
One word. I ask that you bless me.
Bwana Yesu, kila nitakachokigusa niwe kisimani, niwe kisimani, niwe kisimani, kisima cha fedha, kisima cha mafanikio, kisima cha baraka, kisima cha uweza wa mamlaka yako.
Lord Jesus, everything that I touch, whether at well, let me at well. When I'm at the well, the well of money, the well of success, the well of blessing, the well of ability, of your authorities.
Kila nitakachotamka nipate kibali, nipate kibali, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ajira,
Whatever that I speak should find favor, should find favor. Whether it's in business, whether it's in employment, I should find favor.
nipate kibali. Kuanzia leo hii, roho ya umaskini sio sehemu yangu tena.
From today, the spirit of poverty is not part of me.
Roho za mauti sio sehemu yangu tena.
The spirit of death is not part of me.
Roho za kukataliwa
The spirit of
sio sehemu yangu tena.
it's not part of me.
Roho ya kukataliwa
The spirit of denial
sio sehemu yangu.
is not part of me.
Mimi ni mwana kwako, naomba unibariki
I am your child. I ask that you bless me
kwenye uwepo huu.
in this presence.
Sema amen.